Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bana mtazamaji wa Mbengo TV, karibu sana. Nimekutana na mmoja kati ya mtu ambaye binafsi mimi naweza nikampa uking. Anajiita King of Singeli na mimi nalithibitisha hilo. Ni muda mrefu sana tujaonana mzee, mambo vipi?
Kama kwa na
Fresh kabisa. Unakuwa mweupe sana mwanangu. Sijakuzoea hivyo kabisa yani.
Ah,
Mashabiki zako hapa wanajiuliza mbona Dulla mweupe?
hela tu.
Hela tu.
Hela tu.
Hela ndio kitu ambacho kinaweza kumfanya mtu akawa mweusi na akawa mweupe.
Yeah.
Sawa, mimi naona madini mengi mzee. Hiyo cheni hapo imesimama shilingi ngapi?
Ah, mimi sielewi hivi vitu, mimi nachukua naletewa tunavaa.
Ah, unaletewa na wifi nini? Naumia hujataka hata nije kwenye harusi naumia. Ile harusi ilikuwaje?
Oje mnafiki sana.
Ah no, yani naumia kwa sababu mimi najua ni ndugu yangu, kadi hujanipa Dulla.
Kabisa wewe ndugu yangu. Mambo tu aliingiliana, lakini mimi najua mimi na wewe hatushindwani. Yeah.
Sawa, Dulla bwana, mimi naheshimu sana kazi ambazo unafanya. Ngoma ambayo ilienda sana, sema kweli ulizungumza vitu vingi sana mle ndani, lakini umekuja kuachia ngoma nyingine hii, lakini pia imeonekana kwenda sana. Unafikiri ni unawazidi kitu gani wasanii wa Singeli?
Unajua unajua mimi nikiwa naandika nyimbo bwana Mziwanda, huwaga sipendage kufanya kitu cha kawaida. Mimi sitoaga idea za kawaida. Wewe mwenyewe unanijua mimi nafikiriaga nje ya box kabisa. Kwa idea ndio kitu kinachonifanya mimi naishi kwenye muziki. Leo muona hapa naweza tukaongea mimi na wewe. Maswali mengi, sawa. Siku nikatoka kupitia wewe nikapata idea ya nyimbo. Kwamba ngoja niandike nyimbo ya maswali mengi. Na video yake nikawa nahojiwa kama hivi. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nikogo hivyo yani. Idea ndio kinanifanya niishi.
Sawa, bwana, ndoa imepita, ubwabwa umeliwa japokuwa sijakuwepo. Watu wengi wamekuwa kidoubt sana. Dulla bwana amefuata mpunga kwa yule mwanamke na nini. Mimi nawaambia Dulla hajafuata hela, Dulla anazo. Unawaambiaje watu ambao hawamjui Dulla kuhusiana kwenye swala zima la mapenzi?
Mimi na mke wangu kwanza toka nimuoe. Hizo vitu vimekuwa vinaongeleka na vinatukata sana. Yeye mpaka mimi vinanikata. Lakini mimi ninachokifanya, mimi na play part yangu kama mwanaume. Sawa. Mke wangu nikiondoka namwachia hela ya kula. Sawa. Mke wangu nikitoka nisirudi bila zawadi. Kama nitamnunulia gauni, nitamnunulia kiatu, nitamnunulia chochote kile. Haijalishi ana hela kiasi gani, lakini mimi ninachokifanya na play part yangu kama mume. Na ndicho hicho amekiona, na ndio maana mpaka leo yuko na mimi, hata maneno aliongeleka hajambadilisha kitu chochote.
Sawa, moja kati ya mwanamke ambaye alijitokeza kwa upande wako na kusema ni mjamzito na ana mimba yako. Binafsi yako ulipokeaje na ilikukata kwa namna gani? Lakini vipi kuhusiana na wifi, alipokeaje baada ya kuona ile taarifa?
Mimi naona ni changamoto ya kawaida tu. Changamoto ya kawaida, na sisi tukizingatia wakati anatokea matokeo hata miezi miwili tulikuwa hatuna. Kwa hiyo tukakubaliana mtoto akizaliwa atapimwa DNA, sawa. Kama wangu atalelewa, sawa. Kama sio wangu pia mambo mengine yataendelea, ila haiwezi kufanya eti ndo mimi nikaachana na mke wangu ambaye nimefight miaka zaidi ya 5 nimekuja kumuoa, nimwache kisa tu kaja mtu ana mimba, haiwezekani.
Ah bwana, lakini familia yako imethibitisha hilo.
Yaani haijalishi, sio familia yangu tu. Sawa. Hata mimi mwenyewe ningethibitisha, bado hiyo isingekuwa sababu ya mimi kuachana na Rahima.
Ulionekana kwenye moja kati ya interview ambayo umefanya, design fulani kama hujakuwa uko comfortable hivi. Ukazungumza maneno ukasema sikupendi. Ile vipi mzee?
Unajua kila mtu na namna ambavyo anaelewa unavyozungumza, Sawa. Unaweza nikasema sikupendi, lakini ninachokiongea nikawa simaanishi au nikawa pia namaanisha vile vile. Sawa. Ile nilivyosema simpendi, watu wengi wameipokea kwa tofauti. Ila mimi uzuri wake, mimi sio mtu wa kupretend, mimi mtu wa kunyosha. Mimi Mziwanda mwanangu, yaani awepo asiwepo, sawa, ni mwanangu. Mziwanda sio mwanangu, sio mwanangu. Kwa hiyo ninaposemaga ukweli ndio watu waga wananichukulia tofauti, ndio nikogo hivyo. Lakini kama sikupendi, sikupendi tu. Hata nikisema nakupenda, hata nikisema bwana nampenda, ukweli ni kama simpendi. Kauli ya kwanza ndio waga inaenda.
Bwana, watu wamekuwa kidoubt sana caption zako zimekuwa na Kiingereza kingi. Watu wanasema Dulla kasomea wapi huyu? Na kati tunamjua huyu mtoto wa Magomeni Kagera, kasoma wapi? Na moja kati ya mtu ana doubt hivyo ni Mbosso. Anasema bwana uso mwandiko wako.
Kwanza unajua kitu ambacho unatakiwa ujue. Sawa. Mbosso anajua kabisa kama mimi elimu yangu ipoje. Sawa. Ila tu anapata jeuri. Sijajua nini kinachompa jeuri.
Lakini Mbosso anajua kabisa mimi ubongo wangu, yani yeye ubongo wangu mimi na yeye kwa kufikiria na kila kitu anifikia hata robo. Umeelewa?
Mbosso kufikia hata robo.
Nisiye nikwambie, Mbosso ni mtu ambaye akikosa kazi anafanya vitu vya kijinga jinga, watu hawajui tu. Umeelewa vizuri? Kuna muda anaposti picha anampigia namba wadogo, futa hiyo picha.
Unamwambia
Umeelewa? Yeye ujinga ni mwingi. Kwa sisi wenye namba yake tunaonaga status zake. Kwa hata vile anavyokomenti yule ndo Mbosso ujue. Mbosso anajifanyaga huo mashabiki zangu nawapenda sana, Mungu walinde mashabiki zangu. Umeona? Ni uongo tu. Lakini Mbosso ni mtu ambaye bado anautemeke, hajauacha mpaka leo.
anatuektia sana.
Ya, Mbosso anasema mimi hapa kwamba sijui English. Inawezekana ikawa kweli. Sawa. Mbosso alitafutiwa interview na Diamond. Sawa. Ila interview ilikuwa nje ya nchi. Mbosso swali la kwanza tu alisweti na mule ndani kuna AC zaidi ya tatu. Mbosso alisweti ya kuweza kabisa kuongea English. Umeelewa vizuri? Mbosso anaangalia kulia, labda nitamwona Mkubwa Fella, labda hakuna yote anayemjua, ni rangi nyeupe tu. Sio, umeelewa vizuri? Mbosso alihisi kama vile yani dunia yote kama imekadondoshewa yeye. Yani alihisi kama vile WCB hawamtaki, kwa anamtafutia sababu. Umeona? Kwa mimi na Mbosso kuna swala zima la lugha. Mbosso hawezi kuniingia mimi kwenye lugha.
Amchekani au umemzidi?
Chekani, yani mimi na Mbosso wote hatujui English. Ila mimi nina afadhali. Yani ili naliweka wazi kabisa. Mimi na Mbosso wote hatujui English. Hamna wote aliyesoma. Lakini mimi nina afadhali.
Wewe umemzidi.
Sawa. Kwa sababu haiwezekani. Yani Mbosso anasoma soma vipi? Yani anajua jua vipi English Mbosso?
Sawa, watu wanazungumza huko sana karibu na WCB. Lakini moja kati ya msanii mkubwa sana Tanzania ni Diamond Platnumz. Lakini hatujaona chochote kukifanya zaidi ya picha, location na show. Labda tutarajie kuna ngoma ambayo itakuja baina yako na Diamond.
Mimi nadhani tuombe Mungu. Kila kitu kinawezekana. Sawa. Na hakuna kinachoshindikana. Mimi naamini kwamba Diamond ni familia yangu. Mimi namuelewa sana. Sijajua watu wengine ila mimi namuelewa. Mimi naelewa Diamond kiasi gani yuko busy, kiasi gani amebanwa, ila naamini kabisa sio mtu ambaye afikiri kufanya kitu na mimi.
Watu wasiomjua Diamond, kwa wewe unavyomjua, hebu waambie kitu kuhusiana na Diamond. Jinsi wewe unavyoishi naye.
Kwanza Mondi ni mtu ambaye ukienda kwake kwa kufeki anakujua. Sio, umeelewa vizuri? Yaani Mondi ukienda kwake kwa kufeki kwamba ujifanye ile yani faza nyingi mkuu kiongozi anakujua. Umeelewa? Lakini hata unaweza kaenda ile fala mwenyewe. Najua huyu mwanangu ananikubali. Umeelewa vizuri? Kwa Mondi anawajua watu wanaompenda. Ndio ana hiyo kitu. Chibu anajua fulani ananipenda, fulani anipendi, ila hana jinsi sababu mimi Diamond. Sio, umeelewa vizuri? Fulani anajifanya ananipenda ili apate kitu fulani. Ule mchizi kwa hilo bana mimi nampa saluti.
Ushakununua viewers wewe?
Mimi sijawahi.
Nalichukuliaje swala la kununua viewers?
Sijui hata ananunuliwaje. Sijui.
Simtafuta skana.
Nakwambiaje? Mimi
Mtafuta skana bwana.
yaani sijui ananunuaje.
Ila unaamini wananunuliwa?
Yaani siamini, sijawahi kushuhudia. Unajua, sijawahi kushuhudia. Ingekuwa mtu anafanya mbele ya macho yangu bana, umeona hapa? Viewers wako 10 hawa. Ngoja nikuonyeshe. Tata umeona wamefika 100,000. Ningeamini.
Skana alituonyesha lakini wananunuliwa hivi tukaona bwana.
Sasa huyu ndo mwizi. Ndio akamata huyo. Sasa mbona mwizi mnaye mnamfuga? Ansikana kumbe wewe ndo unanunua viewers babangu. Kwa nini sasa?
Neno moja kwa mashabiki zako Dulla, umeachia bakola mpya vipi? Unaamini nini mashabiki zako kuhusiana na muziki wako?
Mimi niwaambie tu kwamba wiki hii naachia video nyingine. Mimi siku hizi sitoi audio kabisa. Ni video moja kwa moja. Kwa hiyo wiki hii mimi naachia video nyingine kwa mashabiki zangu wakae kwa utayari. Yaani naachia ngoma kubwa ambayo na uhakika mashabiki zangu hawatanidai nyimbo mpaka 2022.
Eh bwana sitaki kuulizana kuhusiana.
Ni hivi. Nataka nitoe ngoma kubwa ambayo itafanya mashabiki zangu wasitaki tena nyimbo nyingine mpaka mwaka unavyobadilika.
Huyo ni Dulla Makabila, King of Singeli. Sitaki kuulizana kuhusiana na tattoo ambayo ipo kwenye shingo yake. Mimi sitaki kuulizia, sitaki, lakini mwaka huu hivi karibuni anaachia ngoma ambayo anasema mwenyewe kwamba ndio itakuja kuwa ngoma kubwa ambayo mashabiki zake hawatamuomba. Jamaa yupo kwenye muziki muda mrefu. Mimi ni moja kati ya mtu ambaye nimefahamiana na Dulla kitambo sana. Toka hizi navaa madera, si ndio?
Hadi leo navaa.
Achana na mimi wewe.
Hadi leo navaa madela.
Eh bwana, shukrani sana mzee baba. God bless kwako na kurespect sana. TV, mimi ni Mziwanda, endelea kusubscribe, kushow love na sisi. Usisahau kutufollow Instagram page yangu, natumia K Mziwanda. Show love na sisi.